Sasa ikifika wakati, katibu, itabidi turudi kwa ndugu zetu wale ambao sasa wanajitoa, kwa sababu sisi tumekubali kuhakikisha tunatafuta na kuhakikisha jumuiya yetu inakwenda, ili ninyi msipate changamoto, mje mkute kila kitu kimekamilika. Kukiwa kuna matukio yoyote tunahitaji kumpokea mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa, tulitoa usafiri. Uongo katibu? Hatukuwatafuta watu wengine wenye uwezo ili watutafutie usafiri ili wao wapande magari waende. Tulikwenda, tulipambana, nilitafuta usafiri magari 10 nafikiri Costa. Hakuna sehemu mlisikia tumechangisha. Vijana wenzangu ninyi mje mshiriki. Lakini Bakoba walitoka vijana 4 tu na viongozi wangu hao wakati. Alikuja kiongozi wa vijana Mneki Ramadhani Mlao, tulikwenda Misenyi. Nilitoa usafiri, hakuna sehemu yote nilichangisha. Costa 6, IC 1 na gari ndogo 3. Hakuna sehemu mlisikia nimechangisha. Vijana twende Misenyi. Vijana wakati ya Bakoba hapa nadhani kama tulikuwepo wawili au watatu kama simani peke yake. Mnaona mnapokuwa mbali vijana wenzangu mnapopitwa na mambo. Kwa sababu hatukai pamoja, hatukutani, hamwasiliani na viongozi wenu kujua kitu gani kinaendelea, fursa zinakuja mpaka zinaisha. Sasa mimi niwaombe, kaeni karibu na viongozi wenu hao. Mimi chochote ninachokifahamu naanza kushirikishana na hao. Hawa wakishafahamu, mimi naamini ninyi wote mnafahamu. Lakini ninyi mtafahamu vipi kama hamwasiliani nao? Mimi nilimuomba mwenyekiti na katibu watupatie majina ya wale watakaoomba. Mpaka sasa hivi na taarifa za Imani peke yake kwamba ndiye mtu ambaye ameshaandika barua. Sasa niwaombe ndugu zangu, tangazo liko wazi pale kwa mkurugenzi na bila shaka kwenye ofisi za watendaji wa kata mtakuwepo. Piteni, someni tangazo, andikeni, mtuleteni. Hayo ndio majukumu mliotutuma sisi. Naambiwa na mwenyekiti kwenye grupu letu la vijana la kata ameweka. Lakini wangapi tunaingia kwenye grupu ile kusoma? Tuingie. Sasa mwisho miaka 5 ikiisha mtatuuliza mlitusaidia nini? Na sisi tutawauliza mlituomba nini? Kwa sababu kama mtu hujamuomba mtu hawezi kujua una uhitaji wa kitu gani, si ndio jamani? Na haya yanayokuja ndio ambayo sisi tuliahidi kuyasimamia. Tuliahidi kuhakikisha kwamba fursa zinapopatikana vijana wenzetu mzipate. Sasa ninyi hamhitaji kuwa karibu na sisi, hamuombi hizo fursa, lakini hamtusumbui. Nisumbue mara ya kwanza twende tushindwe, nisumbue mara ya pili twende tushindwe, mara ya tatu tutafanikiwa tu. Si ndio ndugu zangu? Lakini kama hatusumbuani sisi, manake haya hatutayafahamu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, maneno magumu tunayaongea, lakini hakuna namna, hatuwezi kuyaacha. Tupate muda, tufuatilie, tuzungumze, ili hata sisi tujisikie kwamba kuna vijana wenzetu tumewasaidia kufika hatua fulani. Nafasi hizi ni za muda. Miaka 5 ikifika ataingia mtu mwingine hapa. Pengine atakuwa atokei kata ya Bakoba. Ninyi Bakoba mtakuwa mmebaki na nini? Miaka 5 iliyopita ndugu yangu Hashimu alikuwa anatokea Rwamisheni. Leo hii mimi natokea Bakoba. Kesho pengine mwingine atatokea Buhembe. Ndugu yangu Emili yuko pale. Pengine mtu atatokea Bilele, ndugu yangu Johannes yuko pale. Mimi vijana wenzangu wakati ya Bakoba nimewaachia nini? Nimeuliza katibu ameniambia kulikuwa kuna vikao. Nafahamu viongozi wetu wa chama, shughuli yoyote ile ya chama ni vijana. Juzi kulikuwa kuna ugeni wa UWT. Mwenyekiti alipaniki pale, anaangalia haoni vijana, shughuli ni ya UWT. Anaingia mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa wanawake. Lakini mwenyekiti wa chama alikuwa anageuka ananiangalia, mwenyekiti wa vijana, vijana wako wapi? Na mimi nikamwambia mwenyekiti, hatukubaliana kualika vijana leo. Tulikubaliana vijana tutawalika siku ya mkutano. Siku ya mkutano wanaanza kuhesabiwa vijana. Shughuli ni ya wanawake, wanahesabiwa vijana. Kwa hiyo mnatambua kwamba vijana ni watu wa muhimu sana, ni nguzo muhimu sana kwenye chama chetu. Tunaombeni muwape ushirikiano. Ninyi ndio walezi. Ninyi ndio mliratibu uchaguzi kwenye ngazi za matawi mpaka ngazi za kata. Vijana hawa kwenye ngazi za matawi ambao mnaona hawana ushirikiano na hawayawezi majukumu yao, wasaidieni viongozi hao. Hakikisheni mnaweka watu wanaweza kufanya kazi. Utakapofika wakati wa uchaguzi, ninyi mtawatafuta vijana wa kufanya nao kazi na hamtawapata. Lakini kwenye vikao kama hivi, hakikisheni ninyi mnafika. Ninyi mkiwepo hapa, wa vijana wanajua hiki ni kitu muhimu. Wakiwaona viongozi wao wa vijana peke yake huku mbele, wanaona ni mambo ya vijana. Lakini kama ninyi walezi wetu wa chama mtakuwepo, vijana hao wataona uzito wa hiki. Kwa hiyo nategemea wakati mwingine tutakapokuwa tuna shughuli kama hii, viongozi wote wote wa chama wawepo. Shughuli hii imeandaliwa muda mrefu. Nadhani bila shaka vikao vyote vilifuatwa, kamati ya utekelezaji imekaa, ambapo katibu wetu wa chama wewe ni mjumbe. Maanake uwepo wako wewe hapa, kamati ya siasa yote ilikuwepo hapa. Lakini vina baraka.
Vimeahirishwa mara kadhaa mpaka leo hii vimefika, lakini bado shughuli za ghafla zinazoingia katikati zinafanya tukio ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu linasimama. Katika hili mimi niwaambie sijapendezwa nalo, na niwaombe wakati mwingine muhakikishe kwamba mnawaunga mkono na ratiba za vijana zinapopangwa zifuatwe, kwa sababu mnapopanga ratiba zenu vijana hao hao mnawatumia kwenye ratiba zenu. Lakini swala la kuziba nafasi, katibu, nimeshakwambia. Umetuambia mna upungufu wa watu kwenye nafasi zao, ngazi ambayo inaishia kwenye ngazi ya matawi na kata, hilo ni la kwako. Nafasi kubwa ambayo sisi tunahitaji kuijadili wilayani ni nafasi ya mwenyekiti wa kata, katibu wa kata na mjumbe wa halmashauri kuu. Nafasi zote zilizobaki hapa chini, katibu na mwenyekiti, ziko chini ya uwezo wako. Halihitaji kuandika, kuomba wala kufanya nini. Kaeni vikao, fanyeni makamati ya utekelezaji, andikeni muhtasari, katibu ni mtaalamu, unajua, tuleteni taarifa wilayani. Na mimi niwahakikishie niko kule, kamati ya utekelezaji ninaiongoza mimi, taarifa za kata ya Bakoba ninazijua, lakini ninyi ni ndugu zangu, tunawasiliana muda wote, hakuna kitakachoshindikana.